Naulizeni jamani, ulemavu ni ugonjwa? Wengine hawatembei na wengine hawaoni, kuna wale hawaneni na hata kusikia.
Muda mrefu sana wale ambao wanaitwa wanaoishi na ulemavu wamekuwa na changamoto si haba. Ndio nafasi hiyo tu sisi kama Emuria FM tunakuletea hili gumzo la walemavu. Itakuwa vizuri tena zaidi tuweze tu kusema zaidi vile vile kupitia kitandazi chetu cha Facebook pale Emuria FM 101.3 sauti ya boda, na vile vile unaweza kusema nasi kupitia kitandazi chetu cha WhatsApp pale Emuria FM 101.3 sauti ya boda. Vile vile tupo kwenye YouTube pale Emuria FM. Tunaweza kusema zaidi vile vile, tembelea ama sema nasi zaidi kupitia line yetu ya SMS ikiwa ni 0777101300, kwamba kwa nambari hiyo tunaweza kubadilishana mawazo, tunaweza kuwekana sawa. Wananiita nyumbani Madamini Sodonge, lakini ukinipenda sana mimi unaniita mama kiongozi. Hii leo kwenye studio tumefanikiwa ama tumewezeshwa kuwa na wageni wawili watatu, watakuwa wanatuweka sawa, watueleze hao ni kina nani na vile vile nafasi yao katika jamii ni gani, kama zipo juhudi ambazo wao wamepiga, na vile vile tutaenda tu kwa mwelekeo huo, kisha mambo yatakuwa mazuri. Nianze mkono wangu kule, mkono wa kulia pale. Mami, karibu sana ndani ya Emuria FM, utatueleza jina lako na vile vile shughuli unayoifanya kule nje. Karibu sana katika Emuria FM.
Asante Emuria FM.
Yes.
Kwa majina tena naitwa Mary Okedi, nikiwa mwenyekiti wa ACBO. ACBO ikipatikana na Busia County na Mbale Sub County off Mumias Road, Kisoko hapo Iseka.
Okay.
Hii ACBO inashughulika na walemavu. Kwa nini tunashughulika na walemavu? We would like to empower them so that we walk the same journey with them. Empower them because they are looked at as the less privileged people in the community, and yet they have hidden talents that have not been tapped.
Kwamba wamedunishwa katika jamii.
Wamedunishwa katika jamii.
Okay.
Wanaonekana kwamba hakuna kile ambacho wanaweza kufanya bila hao kusaidiwa.
Oh. Asante sana Bi Mary Okedi kutoka CBO, anasema yeye ndio chair lady pale ACBO, ikipatikana pale Nambale ama ni Kisoko. Aya, tunyoshe mkono kule. Habari asubuhi mami.
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ogara Roslyn kutoka Nambale.
Yes. Naam.
Mimi ni memba wa CBO ARC.
Okay. Labda tu nikukaribisha kwanza. Karibu sana Emuria FM. Tunapenda sana wageni.
Asante sana, nimefurahi.
Okay. Sasa itakuwa vizuri Bi Roslyn utuelezee, wakati unasema wewe ni memba wa ACBO, unamaanisha nini?
Vile tumesikia ni kwamba ACBO inasaidia walemavu ni nini. So mimi ni mmoja wao ambaye pia mimi ni mlemavu, na tunasaidia wengine wetu kukua watu ambao ni walemavu, wengine wako na talent na zimefichwa, wengine wamefichwa manyumbani hawasaidiki, wengine hawapelekwi masomoni, shuleni, wamebaki pale nyumbani. So tunajaribu kusaidia na chama cha ledi wetu anajaribu kututafuta na kutuweka na at least tukue na tujue kwamba tukuze vipawa zetu.
Okay. Atajiuliza sana ulijipataje kule ACBO?
Mimi nilikuja, Chaledi alikuja akanitafuta penye niko na akaongea nami na nikaona kwamba ni kikundi nzuri na nikafurahia sana kujiunga nacho.
Labda walihitaji nini wewe kujiunga nao?
Hapana, kile ambacho alihitaji ni mimi mwenyewe kukubali na kuwa muwazi kuongea, alafu na niseme tu ni ile tu ya kujitolea tu, hakuna chochote chenye walihitaji.
Umekuwa memba kwa muda gani?
Nimekuwa memba kwa niseme sasa hii inaendelea mwaka wa pili.
Okay. What have you benefited? Ni nini ambacho umenufaika nacho kutokana na ACBO?
By the way, sasa hii haki imenifanya sasa naweza, singeweza hata kukuja kuongea mbele yenu. Niseme nimekuwa na courage, nimeona kipawa changu, talent zangu zikikuzwa, na nimekuwa encouraged kujikubali jinsi nilivyo.
Wanatusaidia kujikubali vile ulivyo na kujua kwamba unaweza fanya chochote kama unaamini. So hao watu wamenisaidia kujikubali na kusonga mbele na maisha. Sasa maisha iko tofauti na vile ilikuwa. Nimekuwa katika hii hali kwa nilianza nilikuwa mlemavu nikiwa na miaka 5.
Miaka 5. Haukuwahi tembea before those 5 years? Haukuwahi tembea?
Nilitembea mpaka nikafika miaka 5 na alafu nikawa mlemavu.
Okay. Kwani what happened? Nini hasa kilitokea labda?
Hapo siwezi jua sana sababu nilikuwa mtoto, but naambiwa ilikuja tu kama ugonjwa na hivyo nikakuwa paralyzed. Nikaenda kwa hospitali, nilikaa kwa hospitali karibu miezi 3-4 kama sijijui. Kama niko kabisa nimeenda niseme tu inaongojwa kama naweza chukuliwa, yani kufa. But I thank God kwamba nilikuja nikawa mzima, na hapo ndipo kutembea kwangu kulikomea hapo mpaka wa sasa. Shule nimeenda, nimemaliza kidato cha 4.
Wow.
Nimemaliza kidato cha 4 and then nimeenda college nikasomea inaitwa nimeenda college chuo cha Bible. And then sasa naona vile hasa najaribu kuona vile naweza jitegemea maisha, but nimeenda shule.
Okay. Ah. Na labda tu niseme wakati uko pale shuleni, ni changamoto zipi ambazo labda umekumbana nazo, na vilevile uchukue tu nafasi hii uzungumze na ule mlemavu ambaye ako kule nje na naona kwamba labda hawezi kusoma.
Okay, mimi nilienda shule katika shule ya walemavu. Sasa naona watu wengi wanaweza enda shule tofauti tofauti yenye hata si ya walemavu. Mimi nilianza kusoma shule ya walemavu Kisumu. Kulikuwa na changamoto nyingi, but nashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunajiona kama wote ni the same. Lakini nilisoma nikamaliza, nimesomea huko Kisumu primary, nikasoma huko Kisumu secondary. Kenye ningependa kuambia mlemavu yoyote ni kwamba unaweza fanya kitu kimaanisha. Ulemavu ni kama tu kitu chochote. Huwa nasema kwamba hii ni kama club. Leo wewe unaweza kuwa unatembea, kesho unaingia ndani. Sasa ulemavu ukiwa mlemavu, first of all unafaa kujikubali kwamba wewe ni mlemavu. Haijalishi watu wanasemaje. Wengine wanadhani ni uchawi. Hapana, ni ulemavu, na unafaa kujikubali kwamba wewe ni mlemavu. Na ningependa kuwahimiza wazazi ambao wako na watoto walemavu. Nasikia uchungu sana, wengine bado wamebaki manyumbani, wengine bado hawataki kuwatoa nje. Just be happy kwamba uko na huyo mtoto na umwachilie na akapate kutembea na apate kujulikana, utasaidika.
Wow. Na labda tu katika jamii, what are the challenges? Kwamba unapitia changamoto zipi? Maanake watu wanadhana tofauti sana. Mtu anasema labda kutembea kwenye gari, labda watu wameenda kwenye function, kitu kimetokea. What are the challenges that you are going through?
Mimi challenge kubwa yenye naweza sema tu yenye napitia saa hii maybe ni kutoka from movement tu, kutoka one place to another place, ndio naweza sema ni challenge kubwa ambayo lazima nisaidike. Lakini vitu zingine mimi naweza fanya kitu ambayo unaweza fanya, bora nipewe hiyo muda. Nikiambiwa kwamba wewe unaweza fua hizi nguo dakika 10 na mimi nipe dakika 30, nitafua tu hizo nguo.
Okay.
Ukiniambia kwamba mimi na wewe unapika hii chakula ukitumia 30 minutes, nipe lisali moja mimi nitapika. Bora movement tu ndio challenge kubwa ambayo naweza sema, lakini mimi najiona kama mtu wa kawaida.
Ah.
I can cook any food. Napenda kupika.
Aha.
Mimi niseme mimi ni mwimbaji, naweza imba.
Yes.
Then mimi ni mwandishi, naweza andika mashairi.
Okay.
Hata leo nimekuja na moja ambayo ningependa wasikilizaji wakapate kusikia shairi ambayo nililitunga mwenyewe.
Aha. Okay. Haya, tuendelee. Tupatie kionjo tusikie.
Mbiu ya mgambo jama ikilia kuna jambo. Leo leo hino, leo nina swali. Tafadhali naulizeni na naomba nipewe jibu. Naulizeni jamani, ulemavu ni ugonjwa? Miezi 9 tumboni, mama katarajia mtoto. Baada ya kumleta duniani, mtoto si wa kawaida. Ndoa inasambaratika sababu ya mtoto.
Naulizeni jamani, ulemavu ni ugonjwa? Wengine hawatembei na wengine hawaoni. Kuna wale hawaneni na hata kusikia. Wengine wana shida ya akili na wote ni wanadamu. Naulizeni jamani, ulemavu ni ugonjwa? Kwa sababu ya maumbile, chumbani tunafungiwa, malezi bora hatuna na elimu hatupewi, marafiki hatuna, tumetengwa na wa ulimwengu. Naulizeni jamani, ulemavu ni ugonjwa? Mtaani nikitembea, macho yote ni kwangu, utadhani malaika kashuka kutoka mbinguni. Hiki ni kifaa tu cha kunisaidia kutembea. Naulizeni jamani, ulemavu ni ugonjwa? Afisini tukiingia, tuangaliwa kwa dharau, nafasi hatupewi sababu ya ulemavu. Masomo tunayo, kazi tunaweza. Naulizeni jamani, ulemavu ni ugonjwa? Hadi tama naondoka, beti 7 ni kamili. Ya muhimu kwetu sisi, nafasi tupewe. Hayo yote maumbile, Jalali atujalie. Naulizeni jamani, ulemavu ni ugonjwa? Shukrani.
Wow, that is so powerful. Jamani, nini kimekuchochea sana kutunga shairi hili?
Kenye kimenichochea sana kutunga shairi hili, by the way, walemavu saa zingine huwa naangalia wanasumbukana sana.
Yes.
Unapata ndoa inavunjika, mzazi baba, mtoto anazaliwa, mama anakataliwa kwamba ameleta laana kwa boma. Saa zingine tumesoma, mimi kwa mfano nimesomea kitu fulani, nikienda kuleta makaratasi zangu naangaliwa, naambiwa kwamba hii hauwezi fanya, sababu tu kwamba mimi ni mlemavu. Hata hawanipi chance ya kuanza kufanya. Hawanipi hiyo chance ya kufanya hiyo kitu yoyote. Tunadharauliwa sana. Wazazi wengine hadi imefanya wengine ni walemavu. Ukitembea huko manyumbani utapata watoto bado wako kwa manyumba. Mtoto ako na miaka 10, ako na miaka 20, 30, hajatolewa nje. Hata mzazi mwenyewe amekuwa naibu kumtoa nje. Sasa mimi ningependa kusema kwamba wacha walemavu pia wapewe chance.
Okay.
But still, we are still marketing our clients. Ni wengi ambayo wako nje, wengi wako na vipawa. Ukienda huko kijiji utaambiwa kwamba mimi nilisomea welding, I can do welding, but I don't have the capital. Mimi sijui nimesomea nini, I don't have the capital. Kama tu mmoja ni huyu Rose. She's a very good pastor. She's a very good musician. She's a very good cook. Tunaweza tukamsaidia aje pia naye wazazi wake nao wajione kwamba we didn't go a waste.
Nadhani hilo umepata. Ndio hivyo tena tunasema vile vile tembelea ukurasa wetu wa Facebook pale Emuria FM 101.3 Sauti ya Boda. Vile vile tuseme zaidi kupitia kitandazi chetu cha WhatsApp. Tuseme zaidi vile vile pale kwenye YouTube tunapatikana tena zaidi Emuria FM, na tunasema siku zote Emuria FM isambae. Ukienda kule West Pokot wanatujua, Nandi County natufahamu sana, Bungoma County natujua tena sana. Tukienda kule Kakamega hatuwezi kujitambulisha, wanatutambua wenyewe. Busia ndio kwenyewe jamani, wanatujua sana. Kisumu County inasema Emuria FM inatamba, na kule Siaya wanasema Emuria FM isambae tena zaidi.